التعلم والتعليم، وجعل العلم سبب النجاة والفوز بالزلفى عند الملك العظيم، ثم ألبس العاملين به خلع الجلال والتكريم، وجعلهم مصابيح يهتدي بهم الأنام، وتنقشع بهم ديونات الظلام، يدعون إلى سبيل الغفور الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى هاديا إلى صراط مستقيم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الفائزين من صحبته واتباعه بالمقام العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
هلموا بنا يا قادرين طريقة، وطريق القادرين عزا ورفعة، فطريقنا حال ونسم وجذبة وسر وإيقان وقصد الحقيقة. حضرنا مقاما فيه غفار ذنبنا، فنذكر مولانا فيكشف كروبا، وكل مقام فيه ذكر الأحبة نسيم وتذكار ينور قلوبنا.
La ilaha illallah.
Wazee wangu, mashehe zangu na wanafunzi wenzangu, nimesimamishwa hapa mbele yenu ili niweze kutwalii, na maudhui yangu ya leo yatahusiana na dhikri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, anasema Allah, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika maneno yake matukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kuliko kuwa kwingi au kukubwa, wasabihuhu bukratan wa asila, na msabihi yeye asubuhi na jioni.
Muhammad
Fi ayi kaifiyati allati nadhkuru Allah biha, sasa tumtaje katika namna gani Allah subhanahu wa ta'ala? Falidhalika, kwa sababu hiyo, yaqulu ulamau, wanasema wanawachuoni, yajuzu dhikru bijamii anwa, inafaa dhikri kwa namna yoyote. Limadha? Kwa sababu gani dhikri inafaa kwa namna yoyote? Adhikru biismi al-mufrad, dhikri hii kwa kutumia jina moja tu, huwa dhikrullahi bismihi dhati, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake la dhati, nayo ni Allah. Wanachuoni walifikiria katika kutaja hili jina la Allah na jina lake la dhati, wakaichukua alifu ya mwanzo katika neno Allah na he ya mwisho, wakaunganisha kupata neno a a a a a a. Leo mtu anapofanya hivi a a a, kumbe anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallu ala Muhammad
Sallallahu alayhi.
Kwa hiyo kupitia dhikri kuna kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo msimuone alikuwa mitengo anafanya dhikri, mkamdharau, mkasema huyu ni nani, mkamwona Sheikh Abdalla anatoka Dar es Salaam anakuja kuifanya dhikri hapa na Sheikh Hamisi na Sheikh Kipara na Sheikh Karim, mkaona sio watu wa maana. Ndugu zangu Waislamu,
sallallahu ala Muhammad.
kwa hiyo dhikri ina matokeo mazuri kabisa. Sasa waqala al-Bayhaqi, amesema Imam al-Bayhaqi, hadathana Ismail ibn al-Hasan, ametueleza sisi Ismail mtoto wa Hasan. Hadathana Ahmad ibn Saleh, ametueleza sisi Ahmad ibn Saleh. Hadathana Ibn Wahab, ametueleza sisi Ibn Wahab. An Usamata, kutoka kwa Usamata ibn Zaidi, mtoto wa Zaidi. An Abi Hazim, kutoka kwa Abi Hazim. An Abdurrahmani, kutoka kwa Abdurrahmani ibn Sari, mtoto wa Sari, ibn Hunayfi, mtoto wa Hunayfi. Qala nazalat ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilishuka aya kwa Mtume sallallahu
Allahu ala Muhammad.
Mtume anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kuna mtu asiyemjua mtume jamani? Mtume anaambiwa wewe ukifa tu peponi fi sabili. Kuna mtu asiyemjua mtume? Ila mtume anaambiwa wasbir nafsaka, isbirisha nafsi yako Mtume Muhammad, ma'alladhina, kwa wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanakusudia kupata dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu
Yani hawa hawakusudii kitu kingine chochote. Yani hawa ni mfano wa watu wa hapa Ruvu, wa watu wa Makongoro, wa watu wa Kiuta. Hawa hawakusudii kitu kingine kuifanya dhikri asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanakusudia kupata dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani wanakusudia kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakharaja, mtume akatoka sasa, yaltamisu, anawatafuta watu wenyewe. Fawajada qauma, akawakuta watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadhkuruna Allah ta'ala, wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minhum, miongoni mwao wakimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, thairu rasi, wapo wenye nywele timtim kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapo wenye kurukaruka kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala Muhammad.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake matukufu anatuambia, innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu, pindi anapotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, zinapopatika nyoyo zao, zinakuwa katika hali nyingine kabisa nyoyo. Wengine wanalia, wengine wanafurahia, wengine wamekaa pembeni, wao kazi yao kutaja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo ukiona watu kurukaruka katika dhikri usishangae shehe, kwa sababu hawa nyoyo zao zimepapatika, zipo katika hali nyingine kabisa. Falamma raau jalasa ma'ahum, sasa muda alipoona hawa wanamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
alikaa na